Aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga ameonekana kuwakashifu polisi wa Kenya kwa kusema tulirithi jeshi la polisi kutoka kwa wakoloni, linapaswa kufanyiwa mageuzi ili liwe chombo cha kuhudumia wananchi. Huko Tanzania polisi ni wenye urafiki na hawapendi kutumia risasi hovyo. Kauli hiyo inakuja mara baada ya mvutano uliotokea siku ya jana, Julai 7, pale ambapo waandamanaji wa Sabasaba waliweza kuvutana na jeshi la polisi nchini Kenya, ambapo takriban vifo vya watu 11 viliweza kutokea na majeruhi kadhaa kutokana na changamoto hiyo ambayo ilitokea nchini Kenya. Ikumbuke kwamba majeruhi hao walitokana na maandamano ambayo yalifanyika nchini Kenya. Magari yaliweza kuharibiwa, miundombinu iliweza kuharibiwa. Hivyo ni jambo ambalo limeweza kumuibua waziri mkuu huyu wa zamani wa nchini Kenya Raila Odinga kuweza kuwakashifu polisi wa nchi hiyo kwa kusema kwamba walirithi jeshi ambalo ni kutoka kwa wakoloni, jeshi ambalo linaonea raia, na kuweza kusema kwamba polisi wa Tanzania ni wenye urafiki na hawapendi kutumia risasi hovyo. Odinga ametoa wito wa kufanyika kwa mageuzi ya haraka katika jeshi la polisi ili kukomesha kuzorota kwa uhusiano kati ya polisi na raia wa nchini Kenya, jambo ambalo linazua wasiwasi. Nini maoni yako? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Raila Odinga awasifu polisi wa Tanzania. Hii ni VOT Updates, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe YouTube channel ya kwetu, subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.